Yanga ikifungwa Simba nanunua.
Ubobo wote wale wanapiga piga ubobo namna hii.
Naweka 800.
Wanne mbele, wanne katikati, wawili nyuma. Utoki.
Flabbergasted at him. His victories have been against very average, limited.
Paul Makonda amezaliwa tarehe 15 Februari mwaka 1982 mkoani Mwanza. Hadi sasa hivi Paul Makonda amebahatika kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Keagan. Katika kuelekea uchaguzi unaokaribia kufanyika wa madiwani, wabunge pamoja na rais, kumekuwa na tetesi mbalimbali kuhusu viongozi na watu mbalimbali ambao wanataka kugombea uchaguzi. Paul Makonda amekuwa ni mtu ambaye alikuwa anaongeleka sana katika midomo ya watu kuhusu ile na huu uchaguzi, kwamba na wenyewe wanamhusisha anaweza akagombea sehemu fulani kuwakilisha wananchi katika bungeni. Tumeona tukuletee leo kati ya machache ambayo ameyafanya akiwa mkuu wa mkoa, tuweze kujua akienda kuwakilisha wananchi itakuwaje na ni mambo gani ataweza kuyafanya. Mheshimiwa Paul Makonda kabla hajawa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Aliteuliwa na rais wa awamu ya 4 ambaye alikuwa anaitwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya 5, alipoingia madarakani alivutiwa na utendaji wa kazi wa Mheshimiwa Paul Makonda. Na ilipofika mwaka 2016 Mheshimiwa John Pombe Magufuli alimteua rasmi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuwa ni Paul Makonda. Paul Makonda ni mtu ambaye amekaa kwenye midomo ya watu kutokana na kuwa anafanya matukio mbalimbali ambaye ni ya kusaidia jamii na wananchi kwa ujumla wa mkoa wake Dar es Salaam. Katika baadhi ya mambo aliyofanya na kumweka juu kuanza kujulikana sana, kuna baadhi ya mambo ameyafanya na hapa tutakutajia kama 10 hivi uweze kufahamu vizuri na tujue, je, kama akienda kutuwakilisha bungeni atafanya kazi kubwa kiasi gani na tofauti na mkoa wake ambao amefanya hadi sasa hivi. Miongoni mwa mambo 10 alofanya Mheshimiwa Paul Makonda na kumweka juu, tukianza na la 10 ni kupiga marufuku biashara ya mashoga, na kweli hili aliweza kulifanya kwa juhudi zake kubwa sana na kufanikisha, japo liweza kumpa changamoto kubwa sana, lakini alikabiliana nalo kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na aliweza kulitimiza.
Watu wote wanaowafahamu watu wanaofanya biashara za ushoga watupe majina kupitia namba yangu ya simu 0682 009 009. Katika wiki hii yote ni siku yangu ya wiki yangu ya kupokea namba za simu na ni wiki yangu ya kupokea taarifa ya majina ya mashoga walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Tisa, jambo jingine alilofanya ni kutatua kero za ardhi ambazo zipo katika mkoa wake wa Dar es Salaam kuhusu wananchi ambao walikuwa na kero labda kuhusu kupimiwa viwanja, hati kupata hati ya viwanja vyao, nyumba na kero nyingine zote ambazo zinahusiana na ardhi. Zenyewe aliweza kuziweka pamoja, kuita wananchi wote waje sehemu moja waweze kuongea naye, kumpa kero matatizo ambayo anakutana nayo kuhusu ardhi, na yenyewe aliweza kulifanyia kazi na kulitatua matatizo ya wananchi wake. Namba 8 ni kuleta bima za wananchi kwa wananchi ambao wa kipato cha chini. Aliweza kuwatafutia bima ambazo zinaweza kuwasaidia, mfano kama bodaboda, mama ntilie, machinga na wengine ambao kazi zao ni mguu ndani mguu nje, ambao wanafanya hawajui kesho yake. Aliweza kuwatengenezea usalama wa afya zao na kuletea bima za wananchi, ambalo swala hili alifanya kwa nguvu zake zote na kuhakikisha analitimiza. Namba 7 ni kuandaa mpango kazi wa jiji la Dar es Salaam kufanya biashara masaa 24, kuhakikisha biashara zote zinakuwa zinafunguliwa, maduka yote yapo wazi kama ilivyokuwa kule nyuma, na watu wengine waliotoka walikuwa wanahimiza hiki kitu, lakini Paul Makonda aliamua kuandaa mikakati maalum ambayo wafanya kazi na wafanya biashara wanaweza kufanya masaa 24, na yenyewe aweza kuifanya na kuitimiza kuhakikisha mji wote unakuwa uko salama kwa ulinzi na vitu vingine vyote. Yes, namba 6 ilikuwa ni kupambana na wauzaji, wasambazaji na watumiaji wa madawa ya kulevya. Ilikuwa ni ishi kubwa sana ambayo ilitrendi Tanzania nzima, sio mkoa wa Dar es Salaam tu alifanya, lakini ikaonekana inagusa nchi nzima kwa watu ambao walikuwa wanatumia na kusambaza haya madawa ya kulevya ndani na nje ya nchi. Aliweza kuifanya na kupewa sapoti kubwa sana ya Mheshimiwa Pombe Joseph Magufuli.
Uharibifu wa madhara ya madawa ya kulevya unaliangamiza taifa hili. Ni lazima tusimame wote kidete, tupambane na hii vita. Ni vita ngumu, lakini lazima tuifanye. Tumtangulize Mungu katika kufight hii vita.
Alifanya na kuhakikisha anafika mahali ambapo anaweza kusaidia nguvu kazi za vijana wasipotee katika janga hili. Namba 5, swala ambalo amelifanya Paul Makonda ni kuweka ulinzi katika mkoa wake, Kutokana na matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yanatokea na watu ambao wanajiita wasiojulikana. Ameweza kuwazuia kikamilifu kushirikiana na jeshi la polisi. Amefanya kazi hiyo kwa jitihada kubwa sana. Sasa hivi jiji letu liko salama kabisa kila sehemu unapopita. Jambo la nne kati ya mambo ambayo amefanya Paul Makonda ni kuhakikisha analinda haki za kina mama ambao wametelekezwa na waume zao wakiwachia msalaba mkubwa watoto kulea familia. Amefanya swala hili kwa karibu sana na kuhakikisha anawakutanisha wao kwa wao ili waweze kuelewana na kuendelea kuyajenga maisha kama kawaida ilivyokuwa mwanzoni. Hili amelifanya ili kuondoa watoto wanaoongezeka kila kukicha mitaani kuwa ombaomba, na Paul Makonda amefanya kazi kubwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa salama.
Nimebaini wakina baba wengi wamewatelekeza wakina mama, wamewapa ujauzito na hatimaye wakawafanya baadhi ya kina mama wakaamua kutoa mimba, wakawafanya baadhi ya kina mama wakaamua kuua vichanga vyao, wakawafanya baadhi ya kina mama wakaamua kutupa hata watoto kwenye mitaro, wakawafanya baadhi ya kina dada wakafukuzwa mpaka kwenye majumba yao, wamefukuzwa kwa ndugu zao, kwa baba zao. Ninaomba kuwatangazia wakina mama wote wa mkoa wa Dar es Salaam wanaonyanyasika na kuteseka waje ofisini kwangu, tunaanza mchakato.
Namba tatu kati ya mambo ameyafanya mheshimiwa ni kusapoti katika michezo na burudani. Kama tunavyojua, tunaangalia kwenye wasanii, amekuwa anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha wanafika level za juu sana. Tukimwangalia kama Diamond alikuwa ni mtu ambaye anamsapoti sana. Ikumbukwe ndiye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya uhamasishaji ya kuisaidia Tanzania ivuke kwenda AFCON.
Kamati yetu ni kusaidia timu yetu kushinda, na nguzo mojawapo tuliyoiona ni wananchi kupenda timu yao. Yakishakuwepo mapenzi, haya mambo mengine yote matokeo. Bonus za wachezaji ni matokeo, habari ya media kutoa muda wake ni matokeo. Yote hayo ni matokeo. Kwa na imani ya kwamba namba moja, kazi ambayo leo tunaifanya siku ya Jumatatu ni kurudisha timu ya Taifa Star kwa wananchi, kurudisha timu ya Taifa Star kwa mashabiki, waoni timu yao, wamiliki timu yao. Haya mengine yote yatakuwa matokeo. Kisha kuwa timu yako, unaweza kufanya lolote ile.
Pia amesaidia timu ya Yanga kupata eneo la kujenga uwanja huko Kigamboni. Pia ikumbukwe mwenyewe ni shabiki kindakindaki wa timu ya Simba Sport Club ya hapa Tanzania. Ameweza kusaidia timu nyingine kama KMC na kusapoti mchezo kwa ujumla hapa Tanzania. Namba mbili kati ya mambo ambayo amefanya Paul Makonda katika jiji la Dar es Salaam ni kuweka katika hali ya usafi. Aliweza kufanya kampeni kubwa sana ambayo ilikuwa ni kila mtu kumhamasisha kupanda mti. Kampeni hii alifanya mkoa mzima. Pia ulipokuja ugonjwa wa dengue tuliona kwamba alikuja na kampeni ya kufukia mashimo yote yasiyokuwa na kazi ili kuweza kuweka jiji katika hali ya usafi. Na hili swala aliweza kulifanya kwa juhudi zake zote na kuhakikisha jiji sasa hivi liko salama kila sehemu unapopita. Na kwa kumalizia, baadhi ya mambo aliyofanya Paul Makonda, namba moja ni kuwasaidia watoto 60 ambao walikuwa na tatizo la moyo kuwafanyia upasuaji katika hospitali ya Muhimbili. Aliweza kufanya swala hili kwa moyo wake mkunjufu sana na kumwomba Mungu amtangulie kwa kila hali yale aweze kulitimiza. Na kweli Mungu aliweza kumsaidia na kuhakikisha watoto wale wanarudi kwenye afya yao ya kawaida. Hayo ni mambo baadhi ambayo amefanya Mheshimiwa Paul Makonda katika kipindi hiki ambacho amekuwa mkuu wa mkoa. Tunapoelekea katika uchaguzi 2020, kumekuwa tetesi nyingi sana ambazo zinamhusisha mwenyewe kwenda kugombea, japo hatujajua ataenda kugombea sehemu gani. Haya tumekuletea baadhi ya mambo ambayo ameyafanya akiwa kama mkuu wa mkoa. Je, atapoenda kuwakilisha wananchi bungeni atafanya kazi gani? Sisi kwa leo tumekuletea haya hapo, lakini tutakuletea story kamili kadri siku.